Wengine ni waganga wa kienyeji, wengine ni wachawi, wengine wanakunywa pombe. Yote ni kwa sababu gani? Yote ni kwa sababu ya kwamba dunia imeisha. Dunia. Yesu anaweza akawapa maisha mazuri. Acheni hiyo kazi ya kujiuza. Hiyo kazi ya kujiuza sio chochote, inatesa tu, inawatesa tu miili yenu. Nisikilizeni kwa umakini. Leo hii nuru imekuja katika viwanja vya hapa Riverside, katika viwanja hivi vya Ubungo. Leo nuru imekuja. Yesu yupo mahali hapa. Yesu yupo mahali hapa. Yeye Yesu anayewabadilisha watu yupo mahali hapa. Yeye Yesu anayetengeneza mtu yupo mahali hapa. Nimewashuhudia watu wengi sana, wale waliokuwa wavuta bangi wa Ubungo. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Anataka mgeuke leo, anataka mgeuke leo, anataka mgeuke leo. Mwache dhambi, mumgeukie yeye aliye hai. Ninasema kama mtumishi wa Bwana niliyoagizwa ili niwahubirie watu habari njema. Hii ni habari njema iletayo uzima kwa mwanadamu. Hakuna mtu yoyote yule atakayeurithi ufalme wa Mungu pasipo kuokoka. Hakuna mtu yoyote yule atakaye urithi ufalme wa Mungu pasipo kumkubali Yesu. Nisikilizeni, wengine leo hii wawa wana njia. Biblia inasema kwamba zipo njia zimpendezayo mtu, ipo njia inayompendeza mtu machoni pake. Kuna wengine njia zao ni za pombe, wanakunywa pombe nao wanaona ni njia sahihi, wanakunywa pombe nao wanaona ni njia sahihi, lakini Biblia inasema kwamba ipo njia inayompendeza mtu kuwa ni nzuri machoni pake, lakini kumbe inaenda kwenye hatari. Kwa hiyo ni heri ukaichunguza njia yako leo. Biblia inasema kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna.